Kama ulikuwa unafikiri kwamba NANDY baada ya kufunga ndoa maisha yatashuka, yatakuwa mabaya kimuziki, basi inabidi ufikirie mara nyingine tena, kwa sababu nakumbuka hizi ni kauli ambazo pia zilimletea shida mtangazaji Gerard Hando, ambaye naye alichezea povu zito. NANDY naye akamchana akisema kwamba kwa nini anamuingilia, anajuaje mipango yake. Nasema hivi kwa sababu maisha ya NANDY kimuziki yameendelea kubaki pale pale na pengine yamepanda zaidi ya vile ambavyo alikuwa kabla hajaolewa. Kwa hiyo kuolewa ama kuoa sio shida ya kufanya pengine uluzi huku kwenye upande wa muziki. Imekuwa ni mentality ya wasanii wengi sana. Lakini angalia maisha ambayo NANDY anayaishi kiukweli. She's living large, maisha noma kabisa ambayo hatuja experience yake aishi kabla ya ndoa. Na sio yeye tu, mpaka BILLNASS vitu anavyofanya sasa hivi ni vikubwa tofauti na vile ambavyo alikuwa anavifanya kabla hajaoa. Umeangalia kwenye birthday yake wiki iliyopita, alikodi ndege binafsi kwa ajili tu ya kwenda kuenjoy na marafiki zake. Nimeona video hii ambayo Tess Chocolate ameiweka kwenye page yake ya Instagram, sababu Tess pia ni miongoni mwa watu ambao NANDY aliwaalika kusherehekea naye siku yake ama kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa. So mito hiyo imekuwa branded kabisa, the African Princess, na kumtakia happy birthday, mambo kama hayo. Like haikuwa issue ndogo ndogo, wamechukulia kwa uzito sana. Wanaspend hela kwa sababu pesa zipo. Kwa mchaga kama NANDY, imagine kufanya vitu kama hivi, basi elewa kwamba akaunti yake iko loaded kiasi gani, yani ina pesa kiasi gani, au sio? Kwa sababu NANDY amekuwa anasema kwamba ni bahili, ana sifa hiyo kwamba yeye sio mtu wa kutoatoa ama kutumia hela ovyo ovyo. So ukiona anafanya vitu kama hivi, basi fahamu kuwa yuko vizuri, anaingiza hela nyingi sana sasa hivi, ana mambo yake ya zile lipstick na nini, lakini kama haitoshi muziki pia anamuongezea pesa, shows kama kawaida. Mumewe BILLNASS ana duka la simu, ana michongo yake mingine, like maisha yanaendelea na wana mjengo wao mpya ambao naambiwa ni noma sana, au sio? So familia imekuwa katika maisha mazuri. Ukiangalia katika kipindi hiki ambacho wamefunga ndoa, maisha yamebadilika sana, na yamebadilika in a positive way, kwamba mambo yanazidi kuwa mazuri kila kukicha. Hongera sana kwao kiukweli. Nilikuwa napitia comments, nimekutana na hizo watu wengi wakisema kwamba wale ambao walikuwa wanadhani kwamba utachemsha, utasanda baada ya kuolewa, utapoteza umaarufu wako, muziki utashuka, inabidi tena nao waje waangalie haya yanayotokea sasa hivi. That's why nasema kama na wewe ulifikiria kuwa NANDY baada ya kuolewa atashuka kimuziki, inabidi ufikirie mara mbili. Hii ni kwa mara ya kwanza NANDY anafanya vurugu kama hizi kwenye siku yake ya kuzaliwa. Najua amesherehekea birthdays nyingi sana hapo nyuma, lakini kufanya vitu kama hivi, kukodi ndege yako binafsi ikawapeleke sijui wapi huko, mkale tu maisha, good time, sio jambo rahisi. Lakini kumbuka pia kwenye birthday ya mumewe BILLNASS alimzawadia Range Rover mpya kabisa. So ni hela nyingi sana ambazo zinatumika kwa ajili ya wao wenyewe kujifurahisha, kuenjoy maisha, au sio? Una nini cha kusema hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.